Unakwenda kuzuia move on ya Dube. Why? Kwa ile hukumu ya yule nani, yule mshika kifilimbi yuko sahihi, ila huku kwa mwamuzi mshika nini, mshika kibendera yuko sahihi. Angalia hata kwenye hukumu, angalia nani, mwalimu mwanafunzi aliyoleta gumzo mjini anafungiwa mechi 3, na kati Baka alifungiwaga mechi ngapi? Mechi 5 mpaka tulimsahau kwenye ligi kuu Tanzania bara. Msumeno unakata huku na huku, sasa inakuwaje? Baka afungiwe mechi 5, huyu afungiwe mechi 3. Why? Na huyu ndio alosababisha balaa mjini mpaka sasa hivi, kwani alosababisha waamuzi wafungiwe nani? Huyu mwanafunzi yake mwalimu. Haya, mechi ya Dodoma ilichezwa leo, ilichezwa huko mwezi uliopita kule, anakuja kufungiwa, inakuja kutoka hukumu jana. Kwa hiyo tuangalie maamuzi ambao wanaofanya sio sahihi. Bwana hizo kwanza kwenye goli hizi kwanza zitakuwa ni salamu kuelekea mechi ya Jumatano dhidi ya Polisi Tanzania. Eti Polisi Tanzania, nimelimisi kwa sababu nimelibufua goli nyingi. Dhidi ya Tanzania Prisons. Maana Jumatano tuko na Tanzania Prisons kule. Na uwanja lao nasikia lishakula korokoroni kule. Kwa ndio maana nimekuwa mechi 7 yeye kaka kampiga kipepsi pepsi kikoka koka kaka, kwa sababu tunavyozungumzia kama ni mwana kafanya makosa, kwa sababu mpira miguu unacheza miguuni, inakuwaje tena na mikono vipepsi pepsi vinachezeka? Wewe umekuwa John Cena tena. Kwa hiyo pale kwenye swala la hukumu mla umepuyanga puyanga. Selemani mwanafunzi, kwanza hukumu imechelewa kutoka, ilitakiwa wale kifungo nywi. Unakijua kifungo nywi wewe? Ilitakiwa wale kifungo nywi. Kifungo nywi ina maana mechi 7 itakuwa sicheze. Wewe mechi 3 juzi tu. Baka alifanyaga kosa dogo tu Mbeya pale, kala kamba mechi ngapi? Mechi 5 mpaka tulimsahau. Inakuwaje yule mtu alompiga kipepsi pepsi anafungua mechi 3, mbona chache? Yule alitakiwa ale kamba ya nani mechi 7 na milioni 200 itakuwa towe, sio niliwana sijui. Yaani ukisikia wale kamati ya 72 wamepuyanga kweli kweli. Kwa hiyo sheria zifuate mkondo wake kaka. Mle amepoyanga mle kaka. Ikiwezekana sasa hata yule nani yule mwamuzi yule mshika kibendera aenda kakate rufaa, mimi nitakuwa shahidi wake. Ameonewa. Hata kwenye swala la mwalimu irudiwe kesi ile. Wenda kaangalie upya sheria iliyotungwa mwaka 1950. Ala, ni mwamba kweli kweli kaka. Na ndio maana nimekwambia bingwa wa nchi lazima ajitenge na wasindikizaji. Ukisikia dume kidume kweli kweli, kile kinaitwa kidume wandima. Ukisikia tumelamba dume baba, kile kinaitwa kidume wandima kaka. Anapiga pila mpaka linamwagika. Nikiwa kama Rezo Tanzania. Bwana, mpaka sasa hivi Depu ana chuma zake kwenye FA kwanza. Mechi moja chuma 3. Si unaelewana sijui. Yani anasema hivi yani kwanza kujana kulikuwa kuna mchezo leo. Yani ukisikia Depu ni habari ya mjini. Mechi moja chuma 3 na magoli yote ya Winome ya Uyangasule, magoli yote yanapatikana Old Trafford kule kwa kina Fernandes. Kwa unaona jinsi gani kwamba kaondoka na mpira wa Golden Nif. Tangia michuano ya CRDB Bank Federation Cup tangia ianze, na ndiye mchezaji gani ashawahi kuondoka na mpira wa Golden Nif? Hakuna, ni Depu peke yake. Alafu ukija kwa Buba ana chuma zake 3 kwenye FA, ukija kwa Mr. Okelo mpaka sasa hivi kwenye ligi kuu kuna chuma moja, huku kwenye FA na chuma moja. Yaani ukisikia kwamba tumeramba dume kwenye sajili ya dirisha dogo, tumeramba dume kweli kweli. Hebu angalia Depu leo kaondoka na naambieni kwa watoto wa Modi au sio watoto mdada mfunga madishi, timu zote zinazoshiriki ligi kuu FA, naambieni nani shai kuondoka na mpira wa FA? Nani kashaondoka na mpira wa Golden Nif? Hakuna, ni Depu peke yake. Ukisikia ni mwamba, ni mwamba kweli kweli. Yaani ukisikia tumeramba dume, kile kinaitwa mgosi wa ndima. Unaona bwana, pia limepiga mpaka limemwagika. Polisi jamii mwenyewe anaona hii Yanga ni hatari kaka. Yaani unavyoizungumzia Yanga, yani ndo ndakavyokuja hivyo hivyo kwamba tunaweza kucheza mpira wa Real Madrid, tunaweza kucheza mpira wa Manchester City, tunakubadilishia mapigo, tunaweza kucheza mpira wa Manchester City. Sasa leo tumepiga pira la Manchester wa Real Madrid sasa. Eh bwana, Yanga hii ole wako kutana katika maisha yako, kutana Yanga ambayo haijalogwa kaka. Kaka. Hii Yanga ambayo haijalogwa kaka. Ile ya Zanzibar ile. Mtoto mle alikuwa ametupia ukinyamba mna ushirikina mtupu mle kaka. Na ndio maana mtoto mle anapiga kelele kule. Sasa waambieni watoto wa Mudi wakidai goli, waambieni watoto wa Mudi kwanza iwe pi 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 pi. Wakidai goli ile la nani yule? Yule nani yule? Nani yule? Mwanafunzi, sema mwanafunzi yule ndio aloleta gumzo yote, ndio imeenda kubwaga nani chakula cha nani cha waamuzi. Sasa goli halali wapi? Usiangalie goli. Eh? Sasa ngoja kwanza. Katika maisha yako mimi nakumbuka kule wamesema watoto wa Mudi wamepewa goli lao, ila ukienda kusoma kwenye ubao pale bui bui. Wewe ushawahi kuona duniani kote kinatokea kitu kama hicho? Yaani mtu anapewa goli ila point hapewi, alafu kienda kwenye ubao pale bui bui. Wewe ushawahi kuona wapi hiyo? Wewe ukisikia watoto wa Mudi wamepigwa na kitu kizito, wamepigwa kitu kizito kweli kweli. Kwani kwenye mechi ile Chezaga na Mamelodi Sundowns ilikuwaje? Sivyo wakasema goli halali, mwisho wa siku kwenye matokeo ubao buyu buyu. Ndio mtoto Mudi alichofanywa.
Semaje, ni halali au sio halali?
Sio halali, kwa sababu usiangalie nani mwalimu wakati AKM anafunza na kwenda kufunga. Angalia wakati ule mpira unapigwa red cross, angalia kibendera kilikuwa juu muda gani. Yaani ukisikia yule kafungiwa hana makosa, yaani yule mle umemuonea. Yaani yule mshika kibendera alikuwa fair play, amesimamia sheria 17 kajiongeza 50 kabisa. Angalia ule mpira kabla hujapigwa, kibendera kilishakuwa juu muda mrefu sana. Kwa hiyo pale kamati ya 72 imepuyanga. Ila kwenye swala lile la Dube kule wako sahihi, kwa sababu nakwenda kuzuia move on ya Dube. Yaani pale kama Dube juzi ile kwenye mechi ile tarehe 1, kama angemwacha walikuwa wanakwenda kukandwa mara 7.